Karibu sana Mheshimiwa Tundu Lissu katika mahojiano ya siku yetu ya leo. Tundu Lissu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania. Naungana na Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News kuzungumzia masuala mbalimbali ya ulinzi na usalama wa Watanzania na hususan watumishi wa umma. Mheshimiwa Tundu Lissu, karibu katika kipindi chetu.
Asante sana kaka Patrick. It's always a pleasure to hook up with you and discuss these important issues za nchi yetu. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kama tunavyoelewa kwamba duniani sasa hivi bado ugonjwa huu wa COVID-19 unaendelea na Tanzania bado tunaona kwamba tunasuasua. Unaweza vipi kumwambia kiongozi wa nchi ya Tanzania mpaka sasa hivi waziri wa afya au wizara iliyopewa majukumu ya kulinda afya na mazingira ya Watanzania kwa ujumla, hatujasikia ni lini Tanzania au serikali ya Tanzania itaanza kutoa chanjo kwa Watanzania na kujenga infrastructure ya public health katika masuala ya ugonjwa huu wa COVID-19. Nini maoni yako?
Umeuliza jambo muhimu sana. Leo nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa James Mbatia, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, leo asubuhi, na Mheshimiwa Mbatia akaniambia katika wiki hii peke yake amepoteza ndugu zake wanne. Leo nilipokuwa nazungumza ananiambia nimepigiwa simu, dada yangu amefariki Muhimbili, hakuna mahali pa kumweka, mochwari pamejaa. Akaniambia jana mama yangu mkubwa amefariki Moshi, hakuna mahali pa kumweka, mochwari KCMC imejaa, Mawenzi Hospital imejaa. Akaniambia nimefiwa na ndugu wengine wanne na watoto wa dada yangu aliyefariki leo watatu wanaumwa, wako hoi na COVID. We have a national crisis. Sasa we have a crisis ya pandemic. Now we also have a crisis ya political pandemic. Rais wetu Mama Samia anaogopa kivuli cha John Pombe Magufuli kwenye swala hili, kwa sababu John Pombe Magufuli kama ambavyo inajulikana alikuwa ni a COVID-19 denier, alikuwa anakana COVID na matokeo yake ilimuondoa na yeye mwenyewe. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan anahitaji kuondoka kwenye hicho kivuli cha Magufuli, na namna ya kuondoka, one, inabidi aonyeshe mfano yeye mwenyewe. Anafanya mikutano ya hadhara everywhere she goes now, katikati ya pandemic hii, na kwa sababu anafanya mikutano ya hadhara yeye na watu ambao wanaenda hawajavaa barakoa na yeye mwenyewe havai, ni mikutano ya kuambukizana COVID-19. Na kwa sababu rais anafanya hivyo, ndio maana na wengine wasanii wanafanya kwa kwenye, ukiangalia mahali ambapo kumekuwa na outbreaks, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, mahali ambapo Shinyanga, watu wanaendelea na biashara na maisha kama kawaida, wanakwenda baa kama kawaida, wanakwenda kwenye shughuli za biashara kama kawaida, maisha yanaendelea kama kawaida. Ameretain timu yote Ya Magufuli ya Wizara ya Afya, wale waliokuwa wanatunywesha mitishamba na maji ya madafu kutoka Madagascar wako. I cannot even imagine huyu waziri wa afya na naibu wake, hivi nani anayewatake seriously kabisa katika nchi hii? Wale ambao walikuwa wanasema kwanza hakuna COVID, tumepona, tumeomba, tupige nyungu, na vitu vya ajabu vikafanyika, mambo ya vitu vya kishenzi kabisa. Sasa mama anahitaji kuamua, anataka kuendelea kubaki kwenye hicho kivuli cha mauti. Kivuli cha Magufuli kwenye COVID-19 ni kivuli cha mauti, au anataka kutoka nje ya kivuli hicho ili aokoe maisha ya Watanzania na ya watu wengine including herself. She is not safe. Magufuli thought he was safe. He is 6 feet under. For no one is safe. The president anahitaji kuamua seriously. Na kuamua seriously, mahali pa kwanza ni kwa yeye kuonyesha example. Vaa barakoa muda wote unapotoka hadharani. Waambie watu kwamba wasifanye mikusanyiko ya aina hii kwa sababu ni kusambaziana maradhi ambayo serikali haina mpango wowote wala uwezo wowote wa kudili nayo. Everywhere watu wanalalamika kwamba hakuna mitungi ya gesi, hakuna, na hakuna, haijanunuliwa, hakuna mahali pa kupimia. Pwani yote, Dar es Salaam, Morogoro, pwani, wapi, wanasema mahali pa pekee pa kupimia National Laboratory Dar es Salaam. Na mimi nilikuwa Nairobi, Kenya juzi, watu wananiambia ukitoa hela ile $100 au shilingi 270,000 unapewa a clean bill of health, unaambiwa wewe ni COVID negative, hawapimi, ni rushwa tu. There is no seriousness. And this lack of seriousness itatafsirika in dead Tanzania.
Sasa umezungumzia kurudishwa kwa viongozi, mfano mawaziri waliokuwepo katika baraza la mawaziri wa rais ambaye hatunaye tena duniani sasa hivi, Pombe Magufuli, na watu wale wale wamepewa dhamana na Mama Samia, kwa mfano Wizara ya Afya, Wizara ya Sheria na Wizara ya Fedha. Je, wewe kwa mtazamo wako, kama Mwalimu Nyerere alivyozungumza, nitakuuliza tena kwa mara ya pili au ya tatu, unafikiri maadui wa maendeleo ya Mwafrika hususan Mtanzania, ujinga, maradhi na umaskini yameongezeka?
Maadui wa maendeleo yetu walikuwa wengi kuliko aliowataja Nyerere. Mwalimu Nyerere hakuwahi kuamini kwamba mfumo wa kikandamizaji ni adui wa maendeleo. Hakuwahi kuamini kwamba mfumo ambao serikali inaweza ikanyang'anya watu mali zao ni adui wa maendeleo. Zungumza maadui wa maendeleo ambao hakuna mtu mwenye anayeweza kukubishia hata kidogo. Umaskini, nani anayependa umaskini? Nani anayependa ujinga? Nani anayependa kuumwa? Lakini adui mkubwa anayesababisha hawa maadui wengine watatu ni mfumo mbaya wa kuendesha nchi. Ukiwa na mfumo ambao hauwajibiki katika kutoa huduma kwa wananchi, ziwe huduma za afya au za maji au za elimu, mfumo ule unakuwa ndio adui anayesababisha hawa watatu kuendelea kuwepo. We have been singing hawa maadui watatu kwa Kadri ya kumbukumbu zangu, kaka Patrick, tangu uchaguzi wa kwanza Tanganyika 1958, ule unaoitwa kura ya uamuzi wa busara, kura ya mseto. Yeah. That is where you get the first mention ya hao maadui watatu. Tano inasema tukishinda tutapambana na adui ujinga na umaskini na maradhi. Imekuwa ni wimbo, ukawa wimbo for the next 60 how many years now?
61,
63 years.
63, yeah.
63 years. Kama tumeshindwa kuhakikisha watu wana maji safi na salama ya kunywa in 60 years, unafikiri hiyo ni shida ya umaskini tu? Ni shida ya serikali, ni shida ya mfumo wa utawala ambao umeshindwa kazi. Na Tanzania, everywhere you go, hakuna maji ya kunywa. Mimi nimetembea mpaka Chato iliyoko pembeni ya ziwa, watu wanapanga foleni ya maji, hakuna maji ya kunywa.
Sasa kwa kumalizia, tunaona tumeongea kwa muda mrefu. Niseme tu kwamba kama ungepata niseme tu dhamana ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi hiki kigumu ambacho mataifa yote duniani yanapitia ya ugonjwa huu wa COVID-19, wewe kama rais, kama ungekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kitu gani hasa ungekifanya na kuhakikisha kwamba unalinda usalama wa raia wa Tanzania kama vile katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema?
Cha kwanza cha dharura kabisa, cha dharura kabisa, kwa sababu we have a pandemic, tuna dharura kubwa ya kidunia na ya nchi yetu, COVID-19. Ningefungua milango ya nchi yetu kwa jumuiya ya kimataifa itusaidie kupambana na COVID-19. Peke yetu hatutaweza, lazima tushirikiane na jumuiya ya kimataifa, lazima tushirikiane na majirani zetu. Whether unapenda au hupendi, Kenya ni nchi tunayofanya nayo biashara kuliko nchi nyingine yoyote dunia hii. Sasa usiposhirikiana na Kenya katika kupambana na COVID-19, utaachaje kuathirika? Au na Uganda au na Zambia wanaotutegemea kwa kila kitu, au na Burundi au na Rwanda, majirani zetu. Hivi tunavyozungumza, kaka Patrick, sijasikia msimamo wa serikali ya Samia Suluhu Hassan juu ya chanjo. Kama ameusema mniambie, mnikumbushe. Mimi sijamsikia. Nimemsikia Rais wa Zanzibar akisema kwamba serikali ya Zanzibar itatoa chanjo kwa wanaotaka. Sijasikia a similar statement kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sijaisikia kutoka kwa waziri wake wa afya, huyu ambaye nafikiri she should never have been in that position the day after Mama Samia Suluhu Hassan took over the presidency, kwa sababu hana credibility yoyote tena ya kuwa waziri wa afya. Kwa hiyo, kwa sababu rais anasema hajasema chochote juu ya chanjo, juu ya international cooperation, kuna shida kubwa sana sasa hivi ya chanjo katika nchi maskini kaka, kwa sababu nchi tajiri za dunia hii zimehodhi chanjo, sehemu kubwa ya chanjo. WHO imeanzisha utaratibu, kuna facility inaitwa COVAX ambayo WHO inahangaika kupata chanjo kwa ajili ya kuzigawa kwa nchi maskini.
Inaomba nchi tajiri zitoe sehemu ya chanjo zao, maana wameshatibu, wameshachanja wananchi wao kwa kiasi kikubwa sana. They have more than they need. WHO inasema tupeni hizo chanjo za ziada ili tugawie nchi maskini ambazo hazina uwezo wa kununua chanjo zenyewe kama nyie matajiri mlivyo nao. Rais wetu katika hili swala ambalo watu wanagombania chanjo kidogo zilizopo, rais wetu yuko kimya kwa sababu anaogopa kivuli cha Magufuli aliyekuwa anasema tumeomba Mungu na hatuna COVID. Kwa hiyo what I would have done ni kuhakikisha kwamba tunajiunga haraka iwezekanavyo na hii jitihada ya dunia nzima ya kupambana na hili janga. Tukijifanya peke yetu hamnazo, tumekwisha. Ndio maana unaambiwa maiti zimejaa Muhimbili, maiti zimejaa Bugando, zimejaa Arusha na Moshi, Kilimanjaro na Shinyanga na wapi, kwa sababu serikali yetu, rais wetu ana behave as if hatuna janga, kwa sababu tu anaogopa wana CCM wa Magufuli wasije wakasema unamsaliti Magufuli uliyekuwa makamu wake wa rais. Kwa hiyo that would have been my number one priority given the emergency that is facing the nation. Ya pili muhimu kabisa ni kwamba kwa vile tuna tatizo hili la miaka 60 la muundo mfumo wetu wa utawala, ningerudisha mchakato wa kutafuta katiba mpya kwa ajili ya nchi yetu na mambo yote yanayohusiana na katiba mpya. Ningekuwa rais wa katiba mpya ya kidemokrasia itakayoiingiza Tanzania katika karne ya 21 na yote yanayoendana na hiyo, including kuruhusu rights and freedoms. Ile ajenda yangu ya haki, nini? Haki na maendeleo ya watu.
Uhuru na maendeleo ya watu.
Haki, uhuru na maendeleo ya watu would have been the foundation ya sera za serikali katika masuala yote haya. Ukitaka kujua haki uhuru, haki na maendeleo ya watu kwenye masuala ya maji, nenda kaangalie watu wanavyohangaika na matatizo ya maji nchi nzima, wala sio Singida penye ukame peke yake, nchi nzima, nchi haina maji.
Sasa kwa kuongezea tu, kwa kuwa umegusia kwa kirefu sana kuhusiana na ugonjwa huu wa COVID, kama wewe ungepata dhamana tena ya kuwa rais wa Tanzania, waziri wako wa afya angekuwa ni mtu mwenye sifa gani?
Hilo ni swali zuri. Obviously, kwa sababu ya msimamo wangu juu ya namna ya kudeal na COVID-19, waziri wangu wa afya angekuwa huyo ambaye anaweza akatekeleza vision, hayo maono yangu kama rais kwenye hili suala la COVID-19. Waziri wa afya ambaye nitamwambia kazungumze na mawaziri wenzako wa afya duniani, mwangalie namna ya kutusaidia. Na wataalamu wa Wizara ya Afya wa ngazi mbalimbali, ningewaambia zungumzeni na wataalamu wenzenu wa afya wa duniani, muangalie namna ya kuokoa maisha ya Watanzania. And I would have set aside bajeti kwa ajili hiyo. Nchi yetu inachezea hela sana kwenye mambo mengi yasiyokuwa ya msingi. Tuna watu wengi wanaopokea mapesa mengi ambayo hawayastahili, lakini kwa sababu ya mfumo wetu wa kikatiba na kisiasa ulivyo, hospitali hazina madawa, hazina mitungi ya gesi, mortuary zimejaa, they are overflowing, lakini DC anatembea na V8 ya shilingi milioni 200. DC katika Tanzania ana kazi gani? Kazi gani ambayo haiwezi ikafanywa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya au ya mji? Kama ni ulinzi na usalama, si tuna jeshi la polisi waliosomea? Haya ma DC wana kazi gani? Lakini you have a hundred and ngapi of them, kila moja na V8 na mshahara juu. Ni
Asante. Endelea, malizia.
wastage kwenye serikali. Pesa huwa haitoshi. Hakuna nchi, hata Marekani unapokaa kaka, kuna mjadala mkubwa juu ya pesa haitoshi. Pesa huwa haitoshi. Kwa hiyo cut wastage. There is a lot of wastage katika mfumo wetu wa utawala. A lot of wastage.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kutupatia muda wako kuongea nawe, na mimi binafsi nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii ya kuongea nasi, na ninasubiri kitabu chako ambacho ulituahidi kwamba tutupatia kopi. Pindi tutakachokipata tutaanza kukisoma na kuangalia yale ambayo umeandika katika kitabu chako. Kwa hiyo asante sana kwa kuungana na Swahili Villa Online TV na kuongea nasi katika masuala mbalimbali ambayo tumeyajadili katika siku hii ya leo.
Nashukuru sana kaka Patrick kwa sababu umesema, umenigusia kitabu changu.
Ndio, ndio.
Naomba unitumie anwani yako haraka iwezekanavyo.
Sawa sawa, sawa sawa.
Haraka iwezekanavyo.
Kadavyo. Ndio, ndio.
Nina vitabu nimekuja navyo nakala za kutosha marafiki zangu, na wewe na kuhesabu kama rafiki yangu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa nitumie na address yako, na nimeshanunua zile bahasha zenye lining ili kisije kikanyeshewa mvua kikiwa safarini.
Anwani. Karibu. Asante sana. Nashukuru sana, asante sana.
Kwa hiyo ukifanya hivyo, the book will be on its way across the Atlantic.
Sawa sawa, asante sana.
Yeah.
Nashukuru sana kwa kutupatia zawadi ya kitabu na kwa vile vile kwa kutupa nafasi niseme tena ya kuongea nasi katika kipindi hiki ambacho nafikiri wasikilizaji wetu na Watanzania kwa ujumla watapata elimu nzuri ambayo inaweza ikawapeleka katika maeneo ambayo walikuwa labda hawako kule na wakaweza kufika.
Hujaniuliza, lakini hujaniuliza swali kaka Patrick juu ya yaliyomo.
Ndio yaliyomo.
Nilikuwa nategemea uniulize hivi, wakati una research hicho kitabu, ni kitu gani ambacho umekigundua, umekifahamu ambacho ulikuwa ukifahamu kabla?
Ndio, ndio. Aha, aha, aha.
I expected that kind of a question.
Aha. Hiyo tutatenga muda katika mahojiano ya baada ya kupata kopi ya kitabu chako.
Kwa sababu kimenielimisha sana hata mimi.
Ndio, ndio. Na
Nimefahamu vitu about our history ambavyo sikuvifahamu about our constitutional history. Na mimi kwenye masuala haya I have always considered myself very, very clever.
Expert, yeah.
Lakini there are quite a few things that I didn't know about our history, about our constitutional past. Kwa hiyo tukitafutie muda, your copy will be coming up, that side as soon as you give me your address.
Constitutional history. Ndio, ndio.
Alafu ukisome ili unaponihoji unihoji ukiwa umekishikilia, uniambie why did you say this thing here?
Ndio, ndio. Asante sana.
Sawa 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 sawa.
Asante. Asante.
Nashukuru.